Katikati hapa kulikuwa kuna story nyingi sana muda mrefu sana kuhusiana na lebo ya WCB. Kuna baadhi ya wasanii haiwezi kuwa na vibe nao au haina love nao.
Alright.
Lakini Ommy Dimpoz aliwahi pia kuwa katika hiyo picha, ni mmoja kati ya wasanii hao. Juzi juzi hapa kaposti video clip kwenye akaunti yake ya Instagram, anaimba ngoma yako ya Tajiri. Of course alikuwa anaonesha yuko na Tajiri GSM au sio bana Garib, na pembeni pia yuko Mwana FA pale. Hiyo video imeenda viral sana na wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia umeishare. Kuona msanii ambaye ilikuwa inaonekana labda hana love, hawezi kuimba ngoma za WCB, labda angepishana nayo na nini, umeichukuliaje na mpaka ukaamua kuishare vile?
Niseme tu kwanza shukran sana kwa Ommy Dimpoz kwa sababu mimi kwa kiukweli I'm in surprise. Unajua sio kwamba WCB haina hiyo vibe na wasanii wengine, lakini sasa ishatengenezwa na watu huko nje, imekaa hivyo, ndio maana inakuwa hata ngumu kuamini mtu kama Ommy Dimpoz kaimba wimbo wa Lavalava, lakini pia it's a blessing kwa sababu hiyo wimbo ni mkali na nini. Unajua kitu kizuri watu wanakisupport. Umeelewa? Sasa sio hivyo tu, mimi nilijua itaishia hapo. Mwana FA Mheshimiwa Waziri sio kuposti, kanitumia mpaka message.
Akapost pia na DM.
Kanifuata kabisa mdogo wangu, ngoma kali sana. Waziri mheshimiwa.
Kaandika pale juu kasema jam.
Kanifuata kabisa, Kanifuata na kaeka afu kanitumia tena na message ambayo ngoma kali sana, push push.
It's a jam, kaweka na moto moto.
Kamanda asante sana. Kwa hiyo it's a blessing.
It's a love.
The Switch.